Serikali ni mmiliki, sehemu ya wamiliki kwenye kampuni ya Mbeya Cement kwa asilimia 25, lakini tuna asilimia 10 za NSSF. Kwa ujumla umiliki wa umma ni asilimia 35, asilimia 65 ni za Amsons Group. Zamani viwanda hivi vya simenti vilikuwa vikimilikiwa kwa asilimia 100 vyote, sehemu kubwa ilikuwa ni mali ya serikali. Wakati wa ubinafsishaji tulibinafsisha Tanga Cement tukapeleka yote private sector. Tulibinafsisha Twiga Cement kwa asilimia yote 100, lakini kule Mbeya Cement tulibakiza. Sasa leo nilikuwa nawachekesha wenzangu nauliza hivi, sijui kwa nini tulibakiza, lakini nafikiri ilikuwa ni jambo zuri tulibakiza. Sasa katika kubakiza kwetu hapa katikati pia kumekuwa na makampuni mengi sana tu ya simenti yaliyoingia ndani ya nchi yetu, ukiacha haya makampuni matatu yaliyokuwa yametangulia mwanzo ambayo nimesema ni Mbeya Cement, Twiga Cement na Tanga Cement. Lakini utaona kuna makampuni makubwa ya kina Dangote, makampuni makubwa ya kina Shiwan iko Tanga pale iliyokuwa Rino zamani. Una kampuni za size ya kati za kina Kilimanjaro, Camel, Nyati. Kwa hiyo makampuni yamekuwa ni mengi. Na katika makampuni hayo ukiangalia pia kumekuwa na uzalishaji mkubwa sana ulioongezeka. Umeongezeka kwa sababu matumizi ya simenti ni mengi na yatazidi kuwa mengi. Matumizi ya simenti tunayaona kwenye infrastructure, tunayaona kwenye ujenzi wa nyumba, lakini kwa sababu pia population ya Watanzania inakuwa kwa kasi. Tunazungumza Watanzania ambao sasa hivi ni zaidi ya milioni 60, lakini ni population ambayo tunafikiri watu ukiangalia statistics za World Bank na UN population statistics, Tanzania itakuwa katika nchi 10 zenye watu wengi itapofika 2100. Nchi 10 zenye watu wengi duniani. Kwa sasa hivi tuko katika nchi 10 zenye watu wengi Afrika. Nafikiri tuko namba 5 mpaka namba 6 hapo. Population yetu kwa hiyo inazidi kuongezeka. Kwa kama inazidi kuongezeka, mahitaji ya nyumba, mahitaji ya miundombinu nayo yanazidi kuongezeka. Tumekuwa tukiuona uwekezaji wa serikali unaokuwa kila siku. Iwe ni ujenzi wa barabara, yes kuna lami, lakini siku hizi barabara za simenti zipo. Tunaona mwendo kasi kwa kiwango kikubwa inatumia barabara yake ni simenti. Tunaona madaraja ni simenti. Madaraja makubwa yote Busisi wapi ni simenti nalika pale. Julius Nyerere Hydropower kule ilikuwa ni simenti nalika. SGR, yes, reli inakaa juu, lakini reli inakaa juu ya block za simenti. Dodoma maofisi yanajengwa ni simenti. Kwa hiyo mahitaji ya simenti ni makubwa sana. Leo hii kiwanda hiki soko lake kwa sababu hakijawekezwa kwa muda mrefu, uwekezaji mkubwa sana, soko letu limeshuka. Leo tuna asilimia 6 au 7 ya soko zima. Kwa hiyo tumekaa kama wanahisa tukasema tunataka tufanye nini. Lakini pili, na serikali nao tunajiuliza kwamba tunakuwa na stake gani kwenye cement. Kwa sababu leo huwezi kwenda tena ukamwambia Tanga Cement niende ninunue kwenye stock market, unaweza, lakini tunafikiri si vema sana. Ukasema Twiga Cement ukanunue kwenye hisa, tunaona si vema sana. Ukasema unaenda kuanzisha kampuni mpya, tunafikiri si vema sana. Kwa hiyo tukasema pale ambapo tayari tuna uwekezaji ndipo hapo hapo ambapo twende tufanye expansion. Kwa hiyo tumekubaliana kimsingi na kuwa na makubaliano, memorandum of understanding, ya kufanya uwekezaji mkubwa kwenye sekta ya simenti, ya uzalishaji wa simenti kwa kufata muundo tulionao Mbeya. Kwamba tutaenda kukipanua kufanya uwekezaji katika kiwanda chetu cha Mbeya, Mbeya Cement, ambacho leo kina mtambo unaozalisha almost tani 1,000 Kwa siku za klinka, na tunaenda kuwekeza pale mtambo mkubwa utakaoenda kuzalisha tani 5,000 za klinka. Tunafikiri kwa kufanya hivyo tutalikamata vizuri soko la Tanzania Kusini ambalo ni soko limekuwa letu la muda mrefu, asilimia 70-75 ni Mbeya Cement wanao supply kule, lakini pia inakuwa mwanzo wa kwenda kusupply kwenye soko la nchi jirani Zambia ambako tunakutana nao kaskazini magharibi kwao ni kaskazini mashariki, lakini pia Malawi tunakutana nao kaskazini. Lakini kwa uwekezaji unaofanywa na serikali wa meli za kwenda DRC, manake pia tunakuwa na urahisi wa kufanya uwekezaji wa kwenda mpaka DRC, aidha kwa kutumia meli au kwa kutumia reli yetu ya Tazara ambayo inaenda kufufuliwa na kuimarishwa. Kwa hilo ni la kwanza, kwamba kiwanda cha Mbeya tumeshafanya sasa maamuzi ya kimsingi. Kazi zingine ni kazi za kimanagement, kazi za kumaliza business plan na vitu kama hivyo, lakini kiwanda cha Mbeya tunaenda kukiwekeza mpaka kifikie tani 5,000 kwa siku za klinka. Manake tunakifanya kikue mara tano zaidi. Pamoja na uwekezaji wa Mbeya, kwa kushirikiana hivyo hivyo na Amsons Group, tutaenda pia kufanya uwekezaji kwenye kiwanda kingine kipya mkoani Tanga ambacho nacho kitakuwa na uzalishaji wa klinka ya tani 5,000. Kwa hiyo maamuzi ambayo kama wanahisa tunayafanya ni ya kwenda kuongeza kufanya expansion na kujenga kiwanda kipya, lakini ni kwamba tutakuza uzalishaji wetu kutoka tani 1,000 za klinka tulizonazo leo kwenda kuwa tani 10,000 za klinka ambayo itakuwa ndio production kwa siku moja, na hii itakuwa katika mkoa wa Tanga na katika mkoa wa Mbeya ambao tutafanya expansion inaitwa ni Mbeya 2 plant. Kwa hiyo hii ni habari ambayo nilitaka ni wa take through. Tunafikiri ni jambo zuri, linaenda kuzalisha idadi ya ajira za kutosha, linaenda kusaidia uchagizaji na uchangiaji wa kodi ya nchi kwa kiwango cha kutosha, lakini pili ni sehemu pia ya mabadiliko ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa anataka ayaone katika ofisi ya msajili wa hazina katika uwekezaji ndani ya nchi kutoka katika sekta ya umma. Lakini hapo hapo ni sehemu ya mwitikio na mazingira sahihi, matunda ya mazingira sahihi ambayo serikali ya awamu ya sita imekuwa ikiyajenga katika kutengeneza mazingira mazuri ya kibiashara na uwekezaji, hususan uwekezaji wa mtaji mkubwa. Lakini maana yake ni kwamba kwa sababu pia uchumi umekuwa ukikua na uchumi wa kila mmoja, kwa sababu walaji wa simenti kama tulivyosema ni wajenzi wakubwa, ni serikali, lakini ni mmoja mmoja wetu anapoenda kujenga nyumba zake na kufanya uwekezaji, na hao wote tukiupima na tukiuangalia, tumesoma research zote, tunaangalia watu wanaopiga hodi, watu ambao tunakosa kuwahudumia katika simenti zetu, tunafikiri kwamba ni nafasi sasa sahihi ya kiwanda hiki ya uwekezaji huu kwenda kuwa mkubwa zaidi mpaka kufikia tani 10,000. Kwa hiyo ujenzi huu tuko kwenye hatua sasa za kukamilisha mambo ya kipesa, na tunafikiri ndani ya miaka miwili tutakuwa tayari tuko katika hatua nzuri, au miwili mitatu kutegemeana na complex, kwa sababu tutakwenda nazo zote mbili.
Tunategemea kuwa na expansion, kupanua kiwanda cha Mbeya ambayo ni tutaita Mbeya 2 kwa kuongeza uzalishaji wa klinka kwa zaidi ya tani 5,000 kwa siku kutoka tani 1,000 na ambao utagharimu kiasi cha dola za Kimarekani milioni 130. Lakini uwekezaji mwingine utakuwa kwenye kiwanda cha Tanga ambao ni kiwanda kipya kabisa ambacho kiko full integrated. Nikisema hivyo namaanisha kuanzia mwanzo wa uzalishaji wa cement, kuanzia kwenye uchimbaji mpaka kwenye dispatch, kwenye packing plant, ambao tuna estimate utaenda kwenye dola za Kimarekani milioni 190. Kwa ujumla tuna estimate kwenye dola milioni 320. Ni uwekezaji mkubwa sana kwa kampuni za ndani. Kwa uwekezaji huu unategemewa kuzalisha ajira zaidi ya 12,000, Za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja ambazo zitasaidia kusaidia Watanzania wengi. Pia ukiangalia hapo kodi za serikali zitaendelea kukusanywa za kutosha. Na mauzo tunategemea baada ya hizi investment kuongeza uzalishaji wa cement ndani ya mwaka mmoja kufika zaidi ya tani milioni 4.2 kutokana na investment hizi ambazo zimefanyika. Kwa hiyo tunaendelea kushukuru serikali na mwekezaji yupo tayari, wanahisa wote wako tayari. Tunasema kazi iendelee.
Tunapenda kutumia nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha na kutengeneza mazingira mazuri ya uwekezaji ambayo pia yanasaidia wazawa, wawekezaji na wale wa nje kuweza kuwekeza katika makampuni mbalimbali, na hiki tunachokiona leo hii hapa ni matunda ya hiyo mazingira bora ya uwezeshaji. Napenda tu kuhakikishia wanahisa kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi tutakuwa tayari kusimamia maelekezo yote ya wanahisa na vile vile tutakuwa tayari kusimamia huu uwekezaji mkubwa ambao wanahisa wamepanga kuufanya kwa faida kubwa kabisa ya kampuni, lakini pia kama kile alichosema msajili wa hazina, na pia faida kwa wanahisa kwa maana lile gawio tunategemea sasa litaongezeka maradufu. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana na pia tunawatakia muwe wateja wema na wateja wazuri wa Mbeya Cement, kwa maana kampuni yetu, cement yetu ya Tembo, na hiyo itakayokuja pia ya Tanga na Mbeya Cement. Tunawakaribisha sana kiwandani na karibuni sana na asanteni sana.